Majina naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Avis Legal. Leo tungependa tukushare na ndugu zetu wa Tanzania kuhusu swala zima la ndoa. Watanzania natakiwa waelewe tu kwamba mahali sio kigezo cha kuwepo kwa ndoa. Ikitokea watu wawili, mke na mume, wenyewe wamekubaliana, basi ndoa inaweza kufungwa kwa makubaliano yao. Lakini kama kijana hajaweza kufanikisha kutoa mahari, haiwezi kufanya kwamba hiyo ndoa isiwe ndoa halali. Na swala la mahali ni utamaduni ambao upo, lakini vile vile wenyewe wapenzi wawili ambao wanataka kuingia katika ndoa wakikubaliana kisheria, na ukiangalia sheria yetu ya ndoa ya mwaka 1971 imeeleza kifungu cha 41A kipo wazi tu kwamba hii kama ikitokea mtu hajatoa haisababishi kufanya ndoa sio halali. Ndio pointi yetu tunayojaribu kushare na ndugu zetu wa Tanzania. Watu waelewe, wale ambao vijana wanataka kuoa walikuwa wanaogopa kwamba hatuna mahali ya kutoa. Hapana, iko sio kigezo kwa mujibu wa sheria ya ndoa. Ni utamaduni tu ambao as long as binti na mwanaume nyinyi wenyewe mmekubaliana, mnaweza kufunga ndoa yenu na maisha yakaendelea.
Lakini tunashuhudia kwenye ndoa kunakuwa na makubaliano ambayo pengine yanaandikwa kwenye makaratasi maalum. Hili nalo lipo kisheria?
Actually, ndoa lazima iwe na ushahidi. Sasa ile inayoandikwa ni evidence ya kuonyesha kwamba hao watu wamefunga ndoa. Kile ni cheti, ndio maana maandishi baada ya mambo yote haya. Issue yetu sisi na agenda tuliyokuwa nayo leo ni kuwaambia ndugu zetu wa Tanzania, especially vijana ambao wanataka kuingia katika hiki chama cha ndoa, wasiogope kuingia katika chama cha ndoa kwa sababu ya kukosa mahari. Tunasema kwamba kisheria sasa, kama nilivyofanya citation ya kifungu hiki cha 41A, kiko wazi tu kwamba mahali sio sehemu au sio kitu ambacho au sio kikwazo cha mtu kufunga ndoa yake. Hata kama mtu anaweza kufunga ndoa as long as hawa watu wawili wamefanyaje, wamekubaliana. Hilo ndio msingi wa kuelewa kwa mujibu wa sheria. Haya mambo mengine yanayoendelea ni utamaduni wa watu, jinsi tunavyoishi katika community zetu, katika jamii husika. Ndio maana unaona mambo haya watu wameyazoea, lakini sheria yenyewe ambayo inafanya mambo haya yawe katika muonekano huu uliokuwepo, mambo ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu 41A kiko wazi kabisa kwamba mahali sio kigezo cha kuweza kuifanya ndoa isiwe ndoa. Watu wawili wakikubaliana, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Huo ndio utaratibu uliokuwepo ndani ya sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano.
Na je, sheria inawatambua wazazi pindi watakapoenda labda mahakamani kushtaki ama kulalamika kwamba binti yetu kaolewa pasina sisi kuambulia chochote, maana tumemtunza na tumemlea?
Niseme tu kwamba swala la kuolewa mtu, mtoto wa mtu, sio kwamba ni wazazi wapate advantage ya kuweza kupata fedha au niseme wajinufaishe. Hapana, hii sio biashara. Kuolewa ni swala la lipo kisheria, ukiangalia sheria yetu ya ndoa, lakini vile vile mtu anatakiwa aolewe ili aende kuendelea maisha yake. Ni utaratibu ambao tumejiwekea kisheria. Sasa anapoolewa mtu huyu ni makubaliano ya watu wawili kati ya mume na mke waweze kufunga ndoa. Wanapofunga ndoa, makubaliano ya watu wawili, hawezi mtu mwingine third party hawezi kuforce watu wao waoane. Sasa mzee hawezi kulalamika kwamba yeye hajapata kitu. Hapana, sheria haimtambui kwenye swala hilo la kulalamika. Hawezi mzee kwenda mahakamani, hawezi mama, hawezi baba kwenda mahakamani kunungunika kwamba yeye hajaambulia kitu chochote, kwa sababu hajaolewa mama, hajaolewa baba, aliolewa ni mtoto. Yeye ndio anatakiwa apate kitu, na as long as yeye mwenyewe amekubali hali ya mume wake ilivyo, maisha yanaendelea. Na hata kama kesi ikienda mahakamani, mzee hataambulia kitu chochote, wala baba wala mama.
Kwa hiyo yale tunayosikia kwamba mkaja wa bibi, mkaja wa babu, nini nini, hilo.
Ndio maana nimesema kwamba huu mkaja wa bibi, mkaja wa babu, shuka, sijui nini, huu ni utamaduni tu ambao upo tumejiwekea sisi kama Watanzania. Lakini ukiangalia halisia sheria yetu ya ndoa ilivyo, haitambui mambo ya mkaja.